Ndege za NATO zilizuia ndege takriban sita za Urusi zilizokuwa zikipaa juu ya bahari ya Baltiki bila usafirishaji au mpango wa safari ya ndege katika kipindi cha siku 2 zilizopita, kikosi cha anga cha Latvian kimeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Transponders ni kifaa cha elektroniki ambacho husaidia kudumisha trafiki salama ya angani katika anga ya kimataifa, ambapo mara nyingi ndege za Urusi pia huingia kwenye anga lililo juu ya bahari ya Baltiki zikiwa zimezimwa na huenda pia zikajaribu itikio la mataifa ya NATO. Na pia taarifa njema ni ya kwamba nakukumbusha ya kuwa operesheni zote za vikosi vya Urusi na Ukraine kutoka huko Kursk, lakini pia na baadhi ya maeneo mengine huko nchini Ukraine kama Donetsk, Zaporizhzhia na maeneo pia mengi ambako vikosi hivyo vimekuwa vikifanya mashambulizi, basi nafasi unayo ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio hayo moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele. Basi sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana pia kule kwenye group letu la WhatsApp ili pia upate nafasi ya kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Ndege za Urusi zilitambuliwa kwenye bahari ya Baltic mnamo Septemba 20 na Septemba 21 na kusindikizwa na ndege za shirika la kujihami la nchi za Magharibi maarufu kama NATO kama sehemu ya ujumbe wa kujihami kwa hewa ya nchi za Baltic Air Force imesema hivyo. Mwezi Agasti pia nakumbukwa, jeshi la anga la Ujerumani liliripoti ya kuwa marubani wa Urusi ambao waligunduliwa wanaelekea anga ya Latvian walijiendesha bila ushirikiano, lakini sio wakali na wanapokamatwa na mission ya NATO ya hewa ya Baltic. Wasimamizi wa mitambo hiyo walizimwa na marubani hawakujibu maombi ya redio. Msemaji wa jeshi la anga la Ujerumani aliyesema hivyo. Mapema kabisa mwezi huu Septemba, ndege isiyo na rubani aina ya Shahed ya Urusi yenye vifaa vya mlipuko ilianguka nchini Latvia, kisa cha kwanza kabisa kilichothibitishwa cha ndege isiyo na rubani ya Urusi kudondoka kwenye ardhi ya Latvia. Naye Luteni Jenerali Leonid Kalniņš, kamanda mkuu wa kikosi cha Latvia Armed Forces, alisema Septemba 9 ya kwamba ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa inaelekea kulenga shabaha nchini Ukraini kabla ya kuingia Latvia kupitia Belarus. Ndege hiyo pia isiyo na rubani hatimaye ilianguka eneo la Gaigalava katika wilaya ya Rezekne, kilomita 85 kaskazini magharibi mwa mpaka wa Belarusi, Kalniņš alisema hivyo. Naye waziri wa ulinzi wa Ukraini wa kuitwa Rustem Umerov alisema ya kuwa Ukraini ina makubaliano ya kupokea ndege zingine aina ya Danger Mirage 2000, japo pia kutoa taarifa au ratiba ya nyakati za kuwasili kwa ndege hizo ili kuimarika zaidi kwa anga ya nchi hiyo dhidi ya mashambulizi kutoka nchini Urusi, ambapo kwa mujibu wa waziri huyo, Ukraini sasa iko katika mazungumzo ya kupata Sabi Jas yani JAS 39 Likalam na wapiganaji wa Eurofighter Typhoon. Hivi karibuni pia tutakuwa na matokeo ya kutangaza, Umerov alisema wakati wa mahojiano yaliyorushwa kwenye runinga ya kitaifa mnamo Septemba 22. Alisema ya kwamba walifanya kazi mwaka jana kwa mafunzo ya majaribio ya kujenga miundombinu yote muhimu na mwaka huu pia wamelenga jinsi ya kuipanua ili kuweza kuwa na faida juu ya adui hewani. Michakato hiyo pia tayari imeanzishwa, lakini inahitaji kujadiliwa zaidi, aliongeza hivyo Rustem Umerov. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron inakumbukwa ya kwamba alitangaza mnamo Juni 6 ya kwamba idadi isiyotajwa ya ndege za kivita za Mirage 2000-5 zitahamishwa ama zitahamishiwa Ukraini, lakini hakutoa pia ratiba ya nyakati za kuwasili kwa ndege hizo, ambapo wakati akizungumza na runinga ya Ufaransa baada Ya kukamilika kwa maadhimisho ya miaka 80 ya sherehe za maadhimisho ya siku ya D huko Normandy, Macron pia alisema nchi yake itawafunza marubani wa nchi ya Ukraini. Alinukuliwa ya kwamba kesho tutaanzisha ushirikiano mpya na kutangaza uhamisho wa ndege za kivita za Mirage 2000-5 kwenda huko Ukraini zilizotengenezwa na mtengenezaji wa Ufaransa na kuwapa mafunzo marubani wa Ukraini nchini Ufaransa. Alinukuliwa hivyo wakati wa mahojiano ya moja kwa moja baada ya maadhimisho ya miaka 80 ya sherehe za maadhimisho ya siku ya D huko nchini Ufaransa. Uradhi wa kwanza wa marubani wa Ukraini umekamilisha mafunzo ya Alpha Jet nchini Ufaransa. Vikosi vya Ufaransa pia vilitangaza hivyo mnamo Septemba 20 ya mwaka huu. Wakati huo pia, waziri wa mambo ya nje wa Sweden wa kuitwa Tobias Billström aliliambia shirika la habari la Sauti ya Amerika katika mahojiano yaliyochapishwa tarehe 10 mwezi wa saba ya kuwa Stockholm iko wazi kwa kuipatia pia Ukraini ndege za kivita za Gripen baada ya mpango wa F-16 kukamilika. Ukraini ilipokea ndege zake za kwanza aina ya F-16 mwezi Agasti, ambapo ndege 10 tu zimetolewa kufikia sasa, na kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, Kyiv bado pia imeahidiwa takribani ndege 79 za F-16 kutoka huko nchini Uholanzi, Denmark, Norway pamoja na nchi ya Ubelgiji. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp pia kwa ajili ya kupata matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini.